Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Bana, wajuzi wa kazi wanasema ukikataa kazi wakati hauna kazi ya kufanya, hapo utajua ujui. Wejiulize tu, kwani wengine wanasemaje au wanasema nini? Of course hii ni OSTV, mimi ni Twalib TZ. Leo niko Dodoma hapa makao makuu kama kawa, na leo tuko Sabasaba. Unajua zile, tumekuja kuongea na baadhi ya watu ambao wanafanya huduma za usafirishaji. Hapa nazungumzia wanangu wote ambao wanafanya shughuli za bajaji kama hivi ni. So leo tutapiga nao story, na leo kuna jamaa mmoja ambaye tutafanya naye exclusive interview kama kawa unavyojua tena, kuhusiana na masuala mazima ya kazi yake ya udereva wa bajaji. Ameanza vipi, changamoto gani ambazo anapitia pia kwenye hii kazi. Of course ni kazi ambayo imeajiri vijana wengi sana kwa sasa hivi pia Tanzania tunajua. Sawa eh? Itakuwa hivyo bana, lakini unachotakiwa kufanya wewe sasa hivi ni kusubscribe hapo chini ya video yako hapo kuna neno limeandikwa subscribe hapo kwa alama nyekundu. So unaweza ukabonyeza. Ukishabonyeza hiyo itatokea alama ya kengele pia unaweza ukabonyeza ili tuendelee kuwa sawa, alafu itakuwa mpango mzima. Cha msingi fuatana na mimi Twalib TZ, twenzetu tukazungumze. Brother, habari?
Safi, hali vipi?
Bana safi, mimi ni Twalib TZ, tu unaitwa nani?
Mimi naitwa Diti.
DT.
Yeah.
Bana almaarufu DT, lakini jina ambalo ni la kwako, majina matatu yale umepewa ni nani?
Naitwa Dietrich Jerome Barisidia.
Okay, Dietrich. Dietrich, cha kwanza kabisa hiki chombo kinaitwaje? Je, ni bajaji au kina jina lingine? Kwa sababu mimi ninavyofahamu kwamba bajaji ni kampuni. Sasa wewe unaweza ukanirekebisha kwa sababu kidogo wewe ndio unafanya hizi shughuli.
Ni kweli hii watu kwa watu wengi wamezoea kuita bajaji, lakini ni pikipiki tu kama pikipiki nyingine.
Okay.
Eh.
Okay, sawa. Labda tuanze sasa kuzungumza moja kwa moja kuhusiana na kazi yako hii ya bajaji. Ulianza lini? Yaani lini DT alianza kuanza kufanya kazi ya bajaji?
Ni sawa, bajaji mimi nimeanza muda mrefu na muda kwenye bajaji.
Oh yeah.
Nadhani na miaka isiyopungua 3. Yeah.
Okay. Sawa, miaka mitatu yote unafanya shughuli ya bajaji. Vijana wengi sasa hivi wanafanya bodaboda. Kwa nini haukuona fursa kwenye bodaboda ukasema ngoja mimi nikae hapa kwenye bajaji?
Kote nimeshafanya boda boda, nimefanya bajaji, nimefanya, ila saa nyingine mtu unaamua kuhamia upande wa pili. Baada ya muda nikawa nikiendesha naona macho yananiuma kwa ajili ya ule upepo, kaamua kurudi kwenye bajaji tena.
Aha. Okay, so unataka kutuambia kwamba bajaji ni safe zaidi kuliko bodaboda.
Bajaji ni save zaidi kwa sababu upepo mwingi unaishia mbele kwenye kioo ukuti wewe kama unavyokuta kwenye bodaboda.
Okay. Okay, sawa. Labda tuje katika hiki chombo chenyewe. Mwanzo wakati vyombo hivi vinaingia vilikuwa ni kwa ajili ya walemavu. Wale ambao yani vilikuwa ni maalum au special kwa ajili ya walemavu. Wewe kuja kuendesha wakati hauna ulemavu wowote, huoni kama labda umebana fursa fulani kwa walemavu kuweza kutumia vyombo ambavyo vimebuniwa kwa ajili yao?
Hapana, mimi sijabana fursa yoyote.
Nini sasa kimetokea?
Nadhani serikali iliona da tutakosa hata mapato, wakaamua kuvipitisha ili wao wanapata hata mapato kupitia vyombo hivi, na ndio maana sasa hivi unaona vinatumika kusafirisha watu.
Kwamba walemavu wenyewe walikuwa wachache kwenye kujitokeza kuhusiana na kuchukua vyombo ambavyo ni special vimekuja kwa ajili yao, au nini hasa ambacho kilitokea hapa katikati?
Hamna, sio kwamba walikuwa wachache, yani ni kama fursa zingine zinavyotokea, mtu anatokea tu kufanya ni chombo cha kusafirisha abiria na kikakubaliwa kikapitishwa.
Aha, sawa. Bajaji hapa Dodoma, ukizingatia kwamba sasa hivi Dodoma ni jiji, sawa eh? Na imani kwamba kuna ongezeko la watu pia wako hapa. Ika vipi na hii kazi? Kuna maendeleo yoyote au bado mambo ni tia maji tia maji?
Au inategemea kila mtu na akili yake. Unajua mimi naweza nikafanya kazi nikaona nina faida, mwingine anaweza akafanya kazi akaona haina faida. Kwa hiyo sasa hapo uwezo ukamsemea mtu, unasemea nafsi yako wewe. Mimi kwangu naona ina faida kwa sababu na mahitaji yangu yote ninayoyapata na yani nafurahia kiufupi, yani nisiongee maneno mengi. Yani mimi naona inanipa tu fursa nzuri, bado nafanya na mambo yangu mengine.
Okay. Sawa. Labda tuje sasa katika historia ya usafirishaji huu wa bajaji. Wakati tunazungumza mwanzo hapa, uliniambia kwamba wewe ulikuwa ni miongoni kati ya watu ambao mmeona jinsi ambavyo biashara ya bajaji inakuwa. Hebu nielezee hali ilivyokuwa kwa kipindi hicho.
Kwa kipindi hicho kiukweli, yani Huwezi ukakaa muda mrefu kama hapa tulivyokaa hivi eti unasubiria abiria. Sasa hivi kwa sababu unaona jiji watu wameshakuwa wengi, bajaji zenyewe ni nyingi. Kwa hiyo kila kona unapopita unakuta kituo cha bajaji. Lazima kama hivi ukae msubirie riziki. Muda utaofika abiria yako anakuja unapakia, kama hivi tupo kijiweni. Unaona, lakini sio kama zamani. Zamani sasa hivi huu sio umekaa, abiria ni wengi sana kwa sababu ya vyombo vilikuwa vichache. Lakini sasa hivi vyombo ni vingi, bodaboda zipo. Nikitoka hapa nikizunguka upande wa pili bodaboda, nikitoka hapa nikizunguka upande wa pili bajaji. Kwa hiyo kadri ya watu wanavyozidi kuongezeka na ugumu wa kazi ndivyo unavyozidi kuwa.
Bana, bado tunaendelea kuzungumza na Diti kuhusiana na kazi yake hii ya uendeshaji wa bajaji, na bado tunajaribu kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kazi yake. Pia tunafahamu kwamba hakuna kazi ambayo haina changamoto. Of course kazi nyingi sana zina changamoto, na wao kama madereva bajaji au mtu ambaye anaongea kwa niaba ya dereva wa bajaji, basi anaweza akawa anafahamu kuhusiana na changamoto nyingi ambazo wanazipitia.
Sisi madereva wa bajaji, labda kitu changamoto ambazo unakutana nazo, unaweza kukutana na sasa hivi, yani kwa mfumo wa sasa hivi uliopo, abiria wengi sasa hivi wameshakalili nauli. Sisi tunapaki, tunakodisha. Kuna wengine wanatembea wanapakia 500 500. Sasa abiria anapokuja kwenye kijiwe chako, unapomwambia bei fulani, anamwambia da, wewe unaniibia. Bei mbona ni kiasi kadhaa 500. Unaona? Lakini sasa hapo changamoto ndo kama hizo, sio nyingi sana za kuumiza, sio kama zamani vile. Labda sasa hivi kuna kabwa, mtu anapolwa hela, bajaji wanashindwa kukimbia nayo wanaiacha. Lakini sasa hivi kidogo naona limetulia jambo hilo.
Okay. Sawa. Kipindi ambacho madereva wa bajaji na pikipiki walikuwa wanashutumiwa sana kuhusu masuala bana wao na wake za watu, kuna nini, kuna sumaku gani baina yao? Kidogo inaonekana kama mabinti wamekuwa wakiwakimbilia kimbilia sana hivi, hali inayosababisha kidogo kuwepo na changamoto hiyo katika kazi yako. Wewe unaizungumziaje hiyo changamoto?
Hii changamoto mimi nadhani ni jambo tu la kawaida, na kwanza madereva bodaboda au bajaji, mimi nadhani hamna tatizo, ila watu wao wenyewe waliamua kulishtumu jambo kama hili. Sababu mimi ni dereva, nimepigiwa simu, bana njoo nichukue sehemu fulani unipeleke sehemu fulani. Mimi nachoangalia ni pesa na kuchukua na kupeleka. Wewe unachoenda kufanya huko mimi sikijui. Hapa nipeleke hapa, mtu lazima akushutumu, akupe tatizo, ambia huyu vipi, mbona yuko Bennett sana na mke wa mtu fulani, unaona? Lakini kiukweli hamna tatizo lolote.
Sawa, changamoto za akina dada labda kuleta vishawishi kwa nyinyi madereva wa bajaji, twende katika ukweli, mnakutana navyo au mkutani navyo, na huwa inakuwaje mpaka mnaweza kusurvive?
Hivyo vitu vipo vinatokea.
We kwanza vimewahi kukukuta?
Isha nikuta, lakini inatakiwa wewe uwe na msimamo. Lakini ukisema uvifate vile vitu utapoteza dira yako unapokuwa kitu unachotaka kukifanya wewe kwa umakini. Inatakiwa tu wewe ni mtulivu. Unaambia sawa, yeye akipiga simu unaachana naye, unafuata mambo yako tu. Angalia kilichokuleta kutafuta hela na kujenga maisha yako na familia yako. Lakini vitu vingine ukisema uanze kuvifuatilia vitakupotezea muda.
Sawa, anakuja mwanadada mmoja. Sisi wanaume tumeumbwa na moyo bwana, tumeumbwa na moyo, si ndio? Jamani, mtanisaidia kwenye comment hapo. Sisi tumeumbwa na mioyo. Anakuja mwanadada fulani mzuri tu, yuko vizuri, anapanda afu hana nauli, afu anakuletea vile vishawishi. Wewe mara nyingi ukikutana na kitu kama hicho, huwaga unafanya nini ili kuhakikisha kwamba unaepuka? Au hata kama pia huwaga una nanili unaweza ukaamua.
Sasa unasikia?
Yeah.
Ni kweli hivyo vishawishi vipo. Wewe mtu unakuja sasa umeshamwambia bei, anakuambia nipeleke.
Yeah.
Unaambia utaniletea kijiweni hela yangu, mimi sina muda tena wa kuchelewa.
Yeah.
Kwa hiyo pale unachokifanya unamshusha, unaondoka.
Yeah.
Kama ana nia kukuletea hela atakuletea, lakini kama alikuwa na mambo yake mengine basi atapotea moja kwa moja aturudi.
Kwa hiyo unataka kutuaminishia kwamba umekuwa ukiwaepuka sana?
Ndio nawaepuka kwa sababu usipowaepuka huna cha maana utakachokifanya. Sana sana hela zako zitaishia kwenye starehe tu. Hivyo vitu lazima uwe unakitambua. Ukishawaepuka wale, naye mambo yako mengine yatanyoka. Lakini ukilegeza ufuate mambo ya starehe, kweli hela zako utapata, lakini utafanya chochote cha maana, utakuwa unamwaza tu yule mtu, imeishia kule, unaona.
Okay, sawa. Sawa. Hivi una mke kwa maana ya familia?
Kwa sasa hivi mimi mke bado sina.
Sina, nilikuwa naye lakini tulishindwana.
Shindwana kwa sababu ya kufanya kazi hizi, labda wivu na nini, au ni issue zingine?
Da, ila sijajua yeye ni nini kwa sababu tatizo alikuwa kwangu.
Yeah.
Mimi nikuta tu ameondoka basi.
Okay.
Tafuta, sikujua alipo, basi ndivyo ilivyokuwa hivyo.
Sawa. Una wito gani kwa serikali kuhusiana na kazi yako hii unaoifanya ya bajaji?
Serikali tu wenyewe watuangalie na sisi watupe nafasi tuendelee tufanye kazi zetu. Inapotokea tatizo tunashirikiana nao ili na wenyewe endelee kuangalia na sisi, maana ndo kazi zetu. Maana utakapoacha hii kazi unaweza kujikuta umeingia upande wa pili, una chako, umetamani matatizo mengine, lakini wakituacha kama hivi tunafanya kazi kwa uhuru, ili mradi tufate sheria zao tu wanazozihitaji.
Okay, sawa. Mimi nafikiri tumemaliza. Lakini jambo gani ambalo unahisi sijakuuliza unaweza na unatamani kuweza kulisema pia, kama kupaza sauti yako au chochote kile ambacho unahisi ulikuwa unatamani kuweza kukizungumza pia?
Labda tu mimi naweza nikasema madereva wote wa bajaji, wa bodaboda, tuwe makini tuna kazi zetu tunazozifanya. Hata kama abiria yako uliyembeba amesahau mzigo wake, kiupata umtunzie, atapokuja kuuliza mpatie. Hicho nadhani ni cha muhimu sana tu.
Okay. Hii ilikuwa ni exclusive interview, nilikuwa na DT hapa maeneo ya Sabasaba hapa. Of course jamaa anajishughulisha na masuala mazima ya usafirishaji hasa kwa chombo cha usafiri almaarufu bajaji. Tumeweza kupata mengi sana pia, umeweza kufahamu mengi pia. So kwa wewe kijana ambaye pengine labda unatamani kuingia kwenye shughuli hii, umeanza kufahamu changamoto ambazo zinapatikana pia kwenye shughuli na mambo mengine kibao. Mimi ni Twalib TZ, ilikuwa ni exclusive interview. Kwa sasa hivi naweza nikakuaga tu, lakini nakwambiaje, kazi iendelee. Unaweza ukasubscribe, ukacomment, ukalike, ukashare. Ukienda Instagram, ukienda Facebook, ukienda Twitter, kote huko utaandika OSTV TZ. Lakini ukienda Facebook, ukienda YouTube, by the way, I mean it, kwamba ukienda YouTube utaandika OSTV Tanzania, utatupata kule. Lakini nyuma ya kamera ni Dante, yuko pale pia, utampata pia kwenye mitandao ya kijamii. Atataja mwenyewe su Dante Official. Of course, mimi ni Twalib TZ underscore 26 bana. Namaliza kama hivi leo na kuambia tuendelea kuwa na sisi. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.